Kwa majina naitwa Tumaini Dennis, ni muuguzi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa Mount Meru Arusha. Niko hapa JKCI, Jakaya Kikwete Cardiac Institute, kwa ajili ya kupata mafunzo katika kuongeza ujuzi kuwahudumia wagonjwa mahututi, hasa wanaohitaji huduma za dharura na uangalizi wa karibu kama wale wanaokaa ICU au wanaokuja na matatizo mbalimbali yanayohitaji huduma ya haraka kwa ajili ya kuokoa maisha. Kitaalamu tunaita critical care. Lakini pamoja na hiyo, tumekuja kupata mafunzo kwa ajili ya kujua namna ya kuhudumia wagonjwa wanaohitaji tiba, wale wanaopata matatizo ya figo, kitaalamu inaitwa dialysis. Sasa tuko hapa watumishi pamoja na wale ambao sio watumishi, jumla tuko 17, tunatarajia kwamba wengine wanaweza kuongezeka, ambao tumetoka maeneo mbalimbali hasa katika hospitali za rufaa za mikoa, wengine katika health centers, vituo vya afya. Lengo kuu likiwa ni hilo ya kwamba wenzetu kidogo wameongeza ujuzi ama utaalamu, wana vifaa tiba vizuri ambavyo vinaweza kutusaidia na sisi kujifunza na kujua jinsi gani care ya mgonjwa imeimprove katika maeneo mbalimbali, na ambayo yatatusaidia sisi kuweza kupata ule ujuzi utakaotusaidia sasa kwenda kutoa huduma iliyo bora kwa wagonjwa wetu. Kwa sehemu kubwa sana kuna challenge kutoka maeneo tunakotufanyia kazi, kutokana kwamba kunakuwa na, naweza nikasema kama limit fulani, ama huduma yetu tunayoitoa inakuwa na vikwazo kwa sehemu fulani, kwa sababu tunakuwa either hatuna vifaa husika ama hatuna ujuzi wa ziada unaotusaidia sisi kutoa huduma stahiki kwa mgonjwa anayehitaji huduma hiyo kwa wakati huo. Kwa hiyo sasa inatulazimu sana aidha kurifaa wagonjwa wetu kuleta kwenye taasisi kubwa ambazo kwa wakati mwingine kutokana na maeneo tuliyopo zinakuwa mbali sana, au kwa sababu ya kutojua kitu gani cha kufanya, unajikuta ya kwamba hatuwezi kufanya huduma ile stahiki kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo kwa njia namna moja ama nyingine tunapoteza maisha ya wagonjwa hao. Sasa mafunzo tunayokuja kuyapata hapa yatatusaidia sana katika kutambua mapema na kujua hatua gani za kuchukua kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa hawa, lakini pia kutoa huduma stahili ili kuweza kuokoa maisha ya wagonjwa hawa, lakini pia kuwapa nafasi nyingine katika maisha watu wanaohitaji care hiyo. Kwa tunashukuru sana kwa taasisi ya JKCI kutupa opportunity ya kuja kujifunza kwao, na wamekuwa watu ambao ni supportive sana, wametuelekeza hatua kwa hatua, na mpaka sasa hivi tunaona ya kwamba tutakapotoka hapa tutakuwa watu bora na wazuri, na tutakwenda kutoa huduma iliyo bora kwa Watanzania katika maeneo yetu, na mwisho wa siku tutaitumikia taifa letu vizuri na kusaidia kuokoa maisha ya watu wengi ambao yanapotea kutoka kwenye maeneo ya msingi kabisa huko kuja kwenye ngazi ya taifa, na mwisho wa siku tukaisaidia taifa letu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa opportunity tuliyoipata. Tumetembelewa pia na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya ambaye pamoja na mambo mengine alikuwa akipitia kuona shughuli nzima za utendaji kazi katika taasisi hii, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza naye na ametutia moyo sana. Ametutia moyo ya kwamba serikali iko pamoja na sisi, na ametupa picha ya jinsi serikali ambavyo inaenda kusogeza huduma hizi kwa karibu, lakini pia katika kuongeza vifaa tiba katika maeneo ambako kuna uhitaji, na pia kupanua taasisi ama hizi hospitali katika maeneo husika kutoka katika kanda mbalimbali ya Tanzania ambazo zitasaidia kucapture wagonjwa ambao wanatoka maeneo hayo wanakuja wote kuundikana kwenye taasisi ya moyo katika huduma ambazo pengine wangezipata kule zingewasaidia wao wakaweza kupata tiba husika kutoka kwa watu ambao wamepata mafunzo stahiki kama sisi, wakawasaidia watu hao, na mwisho wa siku hawataongeza gharama za kuja maeneo hayo.